Amini nao pia ni chukizo kwa Bwana. Amani na furaha kwake Bwana, vigelegele na shangwe kwa sana. Amani na furaha kwake Bwana, vigelegele na shangwe kwa sana. Hata hapa Bwana umenitendea kweli, hata hapa Bwana umenipigania, hata hapa Bwana umeniwezesha, hata hapa Bwana umenigharamia, hata hapa Bwana umenitendea kweli, hata hapa Bwana umenipigania, hata hapa Bwana umenigharamia. Yeah! Kwako nimetulia, nimefunga beki. Nimetulia, tulia. Kwako nimetulia, nimefunga beki. Nimetulia, tulia. Kama mahubiri nimesikia, moyoni neno lako likaingia. Kwako Bwana mimi nishaweka nia, sisikia dunia kwako na ng'ang'ania. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, wewe ni Baba muumba vitu vyote. Kwako nimefunga breki, kwako nimefunga breki, kwako nimefunga breki. Endelea kukaa kwa kuwa hujafunga breki. Nimetulia, nimefunga breki. Nimetulia, tulia. Kwako nimetulia, nimefunga breki. Nimetulia, tulia. Jerusalema, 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 mji wa amani. Jerusalema, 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 mji wa amani. Tumekaa. Tumeisha hiyo, mimi nasema tumefunga breki, wengine tumekaa, lakini naamini kwa Mungu sisi tunasonga. Yeah.
Haleluya! Waliofunga breki kwa shetani wanafungulia kwa Yesu, wasimame juu. Kila mmoja asimame juu. Kila mmoja asimame juu. Alafu tumchapie Yesu makofi. Tupige shangwe na vigelegele wakati baba anakuja jukwaani. Haleluya! Tupige shangwe na vigelegele. Amen.
King'ong'o! Nataka nione shangwe, kimbia hapa mbele, piga kabisa kwa Yesu. King'ong'o! Walio kule getini waingie ndani, abaki ashazi moja pale. Haleluya! Ni siku 14 za matendo makubwa ya miujiza. Naomba watumishi wa Bwana tuketi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Napenda kuwakaribisha wale wote walifuatia njia kwa mtandao Facebook na Upenyo TV online. Pia kama huja subscribe channel yetu unaweza kufanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Nipende kuchukua nafasi hii kwa sababu siku ya leo ndio siku ya mwisho hapa nje, lakini kesho tunaingia ndani. Haya ya, ni kama kazi inaanza tena upya. Haleluya tena. Nataka amina. Haleluya tena. Haleluya tena, haleluya tena, haleluya tena. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kwanza Mungu ambaye ametuheshimu baada ya kusimamisha mvua, tukaiamuru inyeshe Mbezi na Malamba kule, na kesho tunaiachia mvua inyeshe kwa uhuru mpaka saa 9. Haleluya, kama itataka kunyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina tena. Lakini chukua nafasi kushukuru viongozi wa kanisa la Maranatha, wazee wa kanisa, wachungaji wote na washirika kwa pamoja kwa jinsi ambao wamejitoa kuombea mkutano huu, lakini pia kwa sadaka zao, lakini pia marafiki zangu wengine ambao wamesapoti kazi hii. Mungu awabariki sana. Hebu wapigie makofi tena. Haleluya. Nimwombe mke wangu apite hapa mbele. Haleluya. Siko peke yangu, niko na mama Dr. Neema. Haleluya. Hebu shangilia tena kwa Bwana.
Nafasi tu hii ya kusalimie. Haleluya.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe. Kanisani kwetu ukija ukikosa ushauri wa mchungaji unapata ushauri wa daktari. Mambo yanakwenda vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto wangu pale walipo wa kimwili wapunge, kina Dorini, pungeni na wengine wote. Haleluya. Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru uongozi wa Goba Pastors Fellowship. Unajua leo mwenyekiti hayupo, lakini mwenyekiti alikuwepo hapa pamoja na makamu, pamoja na katibu na timu nzima ilikuwa mahali hapa. Kwa kweli umoja huu unakuwa na nguvu na nimejisikia faraja sana kwamba siko peke yangu. Haleluya. Piga tena Bwana makofi kwa ajili ya wana umoja. Na pia leo tuna wachungaji wangepunga tu mikono, naomba wasimame wapunge tu mikono wote. Mama James kule wote tupunge mikono. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya wachungaji hawa wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Jeremia Lukiko hayupo, lakini amewakilishwa kabisa na mchungaji wake msaidizi Mshumbusi. Kwa hiyo tuko naye na kwa yake nimeiona pia. Na mchungaji James pia amewakilishwa na mke wake. Naomba simame tena mama upunge. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuru waimbaji wote. Naomba mpunge mikono. Matayo, Kombolela, waimbaji wote. Punga mikono waimbaji wote. Gregory Nekona, ubarikiwe watumishi wote, Nondo, wengine wote, Baraka, haleluya. Na mwimbaji mwenyewe na mimi mwenyewe nijishukuru, niliimba ile siku ya mkwepo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kae na mshukuru Mungu. Wahubiri wote ambao wamehubiri, Mungu awabariki sana, wamefanya kazi nzuri sana. Mtumishi wa Mungu Geoffrey Mwembesi, Mungu akubariki sana. Umefanya kazi nzuri sana. Asante mtumishi wa Mungu Mchiwa, mtumishi wa Mungu Dr. Jangalason amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwashukuru wote. Kwa hiyo ambaye sijamshukuru basi ujue kwamba nimekushukuru. Na wewe ambao umehudhuria kwenye mkutano huu, wapigaji wote sijawasahau, fundi mitambo, haleluya. Piga tena makofi kwa fundi mitambo, haleluya. Na mama mchungaji tena mpe fundi mitambo soda tena, haleluya. Soda, apate soda. Anafanya kazi nzuri. Piga tena makofi kwa Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akifanya kazi nzuri unamsifia, haleluya. Na leo tumekuwa na ibada nzuri sana. Ay. Nguvu ya mabadiliko. Acha kabisa. Wewe mwenzako hiyo ilikuwa nzuri sana. Mtumishi wa Mungu Mchiwa, Mungu anamtumia kwa jinsi ya tofauti na amekuwa akifundisha na kuhubiri. Na kesho, wewe mwenzako kesho, sema kesho. Ngoja msipoongea siendelee, tunaahirisha mkutano. Sasa tuamue, mnaongea au tuahirishe? Mnaongea? Haya, mwambie kesho. Kila mmoja ambaye mwenzake kesho, mtumishi wa Mungu Mchiwa na Apostle John Nengala watakuwepo ndani hapa. Haleluya! Lakini pia mtumishi wa Mungu Geoffrey atakuwepo hapo ndani. Mtumishi wa Mungu Prosper Mtepa mtume atakuwepo hapo ndani. Mtumishi wa Mungu kwa mti David Mganga atakuwepo hapo ndani. Mtumishi wa Mungu Kombolela atakuwepo hapo ndani. Mtumishi wa Mungu Matayo atakuwepo hapo ndani. Gregory pale atakuwepo hapo ndani. Baraka atakuwepo hapo ndani. Kwa hiyo mwambie mwenzako tunahamia ndani Bwana. Mnaongea muongee? Mnaongea? Haya, mwambie tunahamia ndani. Simama mshike mkono mtu mmoja, wawili, watatu, mwambie tunahamia ndani. Haleluya. Mwambie tunahamia ndani. Watumishi tunahamia ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapa makofi tena kwa Bwana. Chapa tena shangwe kwa Bwana. Haleluya. Na wale waliofuatia kwenye mtandao pia tunawakaribisha. Kama una Biblia yako sasa ufungue. Na pia nishukuru serikali yetu kwa kuturuhusu kuhubiri mkutano. Haleluya. Serikali ya kijiji, sio kijiji au ya mtaa, tunamshukuru Mungu. Haleluya tena. Na pia wanaheshimu kanisa hili. Juzi nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba mtaa huu hapa umepewa heshima Wa Maranatha, mtaa wa Maranatha. Pige Bwana makofi tena na vigelegele, haleluya. Hiyo ni heshima, maana yake wanatambua tupo. Amen. Tupo, mwambie wenzako tupo. Fungua kitabu cha Tito. Tito sura ile ya pili, na tutafanya kolabo tena leo na mtumishi wa Mungu Joseph Mchiwa. Tito ile sura ya pili mstari wa 11 na mstari wa 12. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ulimwengu huu wa sasa. Sema ulimwengu huu wa sasa. Tumesema tunaongea ulimwengu huu wa sasa. Tukitazamia tumaini lenye baraka. Sema tumaini lenye baraka. Na mafunuo ya utukufu ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Ujumbe wangu unasema tumaini lenye baraka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya somo hili na wale wanaotufuatilia mahali hapa na wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu, sema na sisi. Kama tulivyosema, ni mkutano wa miujiza, uponyaji na wokovu. Haya mambo matatu yakafanyike tena leo kwa jina la Yesu Kristo. Na tiisha kila mipango ya kuzimu, kila kazi za kuzimu mahali hapa, azima mamlaka katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi iliyopita nilifanya mtihani wa darasa la 7 na tukaitwa na mwalimu mkuu, na kwa tuliitwa watu kama 10 ambao tulikuwa tunaonesha matumaini ya kufaulu. Kwa hiyo mwalimu mkuu akatuita akatuambia, bwana sikilizeni, msipaniki, tunajua kama mtafaulu mtihani, kwa hiyo mjitahidi. Kwa hiyo wakatuweka, wakatutia moyo, tukijua tutafaulu sisi. Na mimi nilikuwa miongoni mwao, na mimi nilikuwa huko ndani. Sasa kilichotokea, mtihani ukapita, matokeo yakatoka. Na wakati ule tulikuwa tunakwenda kuangalia matokeo katika halmashauri, wanabandika, sio sasa hivi kwenye mitandao, wanaweka kwenye mitandao. Kwa hiyo ilipotoka matokeo, kwa sababu nilikuwa na matumaini ya kufaulu, na mimi huyo nikaunga tena kwenda kuangalia matokeo ya waliofaulu. Nikafika pale, mimi naitwa John Nengala, kwa hiyo nikaangalia pale mbele J, kaangalia J hamna. Nikasema labda watakuwa wameandika kwa kinyume Nengala John. Nikaangalia Nengala John haipo. Nikaona labda niyasome yote kwa pamoja, labda watakuwa wameunganisha John Nengala haipo. Mmoja akaniambia mengine yanakuwaga yako nyuma ya kule kwenye karatasi. Kwa hiyo geuza karatasi kule, jina lako litakuwa kule. Na mimi kweli nikasema labda inawezekana, lakini jina langu alikuwepo pale. Nilikuwa natumaini, lakini baadaye Mungu alisaidia. Nilipookoka nilienda kwenye Injili kwa mtu akasema wale punda waliopotea wamepatikana. Nikakamata lile neno na second selection kwa mara ya kwanza ikatoka, kwa hiyo nikachaguliwa. Haleluya. Lakini kwa natumaini, lakini ndio hivyo, tumaini langu likawa limekatishwa. Lakini hata kuzungumza tumaini lenye baraka, kila mtu hapa ana matumaini, kila mmoja ana matumaini. Kwa naangalia mtu mmoja alikuwa anacheka, anaonyesha sasa hivi chekecha hivi kwamba yaani mtu alikuwa na ndoto, mimi nikiwa mkubwa nitakuwa daktari. Alafu sasa hiyo yuko ameshika anapaka rangi nyumba, anasema hapa nilikuwa na ndoto zamani, alikuwa na matumaini, lakini akuta matumaini yake hajafikisha mahali alipotaka. Kaya kuna mtu ambaye ana matumaini, una matumaini. Kila mmoja hapa ana matumaini. Hata mimi kama una matumaini ni mtu ambaye amekufa peke yake. Lakini anasema maadamu hata kwa harufu ya maji tu mti unafanya jamani, unapata unachipuka tena. Kwa hiyo kila mtu ana tumaini na tumaini, naona matumaini. Lakini leo nataka kuzungumza tumaini lenye baraka. Kwa mtu anaweza akawa na tumaini, watu wanapo habari wanapotaka kuolewa, wanataka kuoa, Nakumbuka mimi kabla sijaoa Nikamwambia Yesu, angalia usije haraka. Yaani subiri kwanza nikishaoa ndio uje. Subiri kwanza kidogo. Kila mmoja ana matumaini yake. Kumbe unaambia Yesu asirudi, kumbe una mambo yako yani. Kila anasema subiri kidogo nikishaoa tu mambo yatakuwa sawa. Lakini unakuta mwingine alikuwa na matumaini labda ataolewa, ataoa, lakini baadaye unakuta ukishaingia huko ndani unakuta ndio mambo yalikuwa ni tofauti. Yaani matumaini mengine hayana baraka. Lakini leo nazungumza tumaini lenye baraka. Mpigie Bwana tena makofi na vigelegele. Haleluya. Tumaini lenye baraka. Kuna tumaini hapa tunasema neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo inayotufundisha sio dini zetu. Inayotufundisha ni hiyo neema ya Mungu kukataa ubaya. Leo unaona jinsi ambavyo watu wanafanya. Yaani kuna ubaya wa kila aina. Watu wana dini, watu wana majina mazuri, lakini wanafanya mambo ya ajabu. Sio mtu mmoja akasema, mwanamke unaweza ukamfanyia mabaya sana, wababa wamemsikiliza, ukamfanyia mabaya, ukajiona ni dume, kama uko safi, anakuangalia tu, anakucheki, anakucheki, anakuangalia. Sasa anasema siku mwanamke akaamua kufanya ubaya, shetani anakaa chini na daftari na kalamu, anachukua notice, anasema hii hapa sijaiona, hii hapa. Yuko mmoja aliamua, mume wake alimsumbua sana, akaenda akakodisha majambazi, na yeye akawa mmoja wapo wale majambazi kwenda kuvamia, yani kumkomesha tu. Kwa hiyo dunia hii imejaa ubaya, watu wanauana, watu wana mambo mabaya, nasikia wanabaka watoto. Nasikia mwalimu mmoja kabaka watoto wa nasari, na huyo mtu ni mtu ambaye ana jina la kwamba ni mtu jina Kristo, jina mwenye labda ana dini yake. Mabaya, mabaya. Sasa dini yako haitakusaidia. Haleluya. Lakini neema ya Mungu huwezi kukataa mabaya kwa nguvu zako. Ndio maana watu wanasema kuokoka duniani haiwezekani. Sikiliza, haiwezekani kwako, lakini kwa Yesu anaokoa kila mbaya anayopini anaweza kuokoka. Mimi nilipookoka miaka 22 iliyopita, wakaniambia tunakupa wiki mbili utarudi nyuma. Tunakupa wiki mbili. Hata kijana mdogo kama hivyo utaokokaje? Sikiliza, hata kama ni mdogo, hata kama ukoje, kama ukiokoka Yesu anaweza kukusaidia na utarudi nyuma, kwa sababu yeye ana neema yake yatosha. Neema yake yatosha. Siku moja hata wanafunzi wakaambia, kama ni vigumu, Yesu akamwambia ni vigumu kwa tajiri kuingia wapi mbinguni? Wanafunzi wa sasa, watu ile walikuwa hawajaelewa. Wale Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu matajiri. Unasikia vizuri? Walikuwa nani jamani? Huwezi kuwa Farisayo au kuwa Sadukayo kama una mali, kama una elimu. Sasa wanapouliza wasema ni vigumu matajiri kuingia, wanafunzi wakashtuka. Sasa kama ni ngumu kwa tajiri, je, kwa maskini itakuwaje? Lakini Yesu akasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu jambo lote yanawezekana. Kuokoka duniani inawezekana. Watu wanaokoka, na wewe utaokoka, na kuacha dhambi inawezekana. Na kwenye mkutano huu ipo neema ya kukusaidia kuacha nyumba ndogo, kuacha dhambi, kuacha pombe, kuacha chochote. Inawezekana. Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema. Siku moja mama yangu akataka kuacha pombe. Mama yangu mzazi akataka kuacha pombe. Akajaribu ikashindikana. Kajaribu ikashindikana. Sasa siku moja ana ng'ombe, anapenda kufuga ng'ombe. Sasa akakamua maziwa, ng'ombe bwana usiwaone, ng'ombe anakutime. Sasa ng'ombe akamtime, kakamua Maziwa yamefika kabisa, ndoo imefika kabisa, inajaa. Ng'ombe akamcheki vizuri, akamcheka. Moja tu, moja. Ehe, sawa. Mbili, vipi? Moja, mbili, tatu. Akaingiza kwenye, nikwambia akafanyaje? Akaingiza mguu kwenye yale maziwa. Asubuhi mama anaamka, maziwa yote fanye yamejaa matope. Akasema, ni nani jamani atakayenitandika ili niache pombe? Sikiliza, huhitaji kutandikwa, unahitaji Yesu, unahitaji neema. Sema tena amina. Bwana kama mwenyewe, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya! Neema imefunuliwa. Haleluya! Nayo yatufundisha. Haleluya! Ala, katika dunia hii ya tabu, dunia hii imejaa shida, dunia imejaa matatizo, dunia hii haifai, lakini tumo ndani ya dunia hii. Anasema tukitegemea tumaini lenye baraka. Sikiza, hapo ndipo napotaka tumaini lenye baraka. Yawezekana ukawa ukateseka, yawezekana watu wasikuelewe, yawezekana hata mtaani kwako haufahamiki, yawezekana mume wako anakutesa, lakini sema hivi, kama unaye Yesu ndani mwako, kuna mahali unakwenda, kuna tumaini unakwenda, unakwenda mahali fulani, tuna tumaini la kwenda mbinguni. Sikiliza tena, haleluya. Dini imetudanganya. Watu leo wana matumaini ya dini zao, wana matumaini ya majengo yao. Asema itakusaidia nini? Haleluya! Ukapata ulimwengu wote, ukapata dini yako, ukapata kipaimara, ukapata kipa kufungwa, itakusaidia nini kama siku ya mwisho hautaenda mbinguni? Kama una dini yako ni nzuri, hiyo ni mbaya, lakini kama uende mbinguni, hiyo ni bure. Tunakwambia lazima uwe na matumaini. Kama kuna mahali napenda, ndio maana watu wanashangaa, mbona mtu aliyeokoka ambaye ana matumaini. Sikiliza, Paulo akaambiwa vifungo viko mbele yako, akaambiwa kwamba sikiliza, mtu mwenye mshipi huu vifungo viko mbele yake. Paulo akasema mimi siogope vifungo, siogopi hata kufa, kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mtu aliyeokoka haogopi kufa. Mtu aliyeokoka hafi kijinga jinga. Nikwambia mpaka 2003 nikiwa na safari ya kwenda Marekani, tulikuwa tunaenda Nairobi kupanda ndege. Nilikuwa na andiko langu linasema kwamba hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itakayofanikiwa. Tukiwa tunaenda, nikahisi kitu, nikamwambia rafiki yangu, sikiliza, hela hizi tusiweke sehemu moja. Nikamwambia weka upande mwingine, tunaenda. Mimi nimeshacheza movie ambayo haijarekodiwa, movie kabisa ambayo haijarekodiwa, ile ya hao wanafanya kutania, ya kwangu ilikuwa ni iko kabisa. Tuko barabarani Kitengela pale mwaka 2003 tunaenda, ndio maana kwenda Marekani kusoma, tunaenda, wakaja watu walikuwa na gari mbili ndogo, tulikuwa tuko kwenye costa, magari yanatembea, gari moja likaenda upande huu, gari lingine likaenda upande huu, wakaingia, magari yanatembea, wakaingia kwenye gari letu. Walikuwa na AK47 mashine gani, walikuwa na bastola tatu, wakaingia kule ndani, wakamwambia dereva, peleka gari porini. Wengine miguu ikaanza kutoka, wakaanza wengine hata vitu vikaanza, vitu vile vinaanza kutoka, vitu vinaanza kutoka. Iliko rama koria masata rapa papa, vinanena kwa lugha, vinajua nitafika ng'ambo ya pili, kwa sababu Yesu amesema ninakwenda. Wakaingia pale, piga watu, piga watu, piga. Briefcase yangu ikaanguka chini. Nataka niendelee kidogo. Yule hajasema amina, nikuelezee. Haleluya. Ikaanguka chini. Wakaja akasema ya nani briefcase? Nikasema ya kwangu. Akasema haya, ukaniwekea bastola.
Haya, fungua zile namba pale, briefcase na bastola, fungua. Nafungua pale, wanafikiri na hela. Kufungua kule ndani hakuna hela, kuna Biblia tu. Ora kwa shataraba, kuna Biblia tu. Haleluya! Sikiliza, baadaye wakawapiga watu, wakasema, walikuwa wanaongea Kikuyu, Kiswahili na Kiingereza, wakasema tuwaue. Nikakumbuka ile story ya Paulo ambayo alisema kwamba wakasema tuwaue, akasema tusiwaue kwa sababu ya Paulo. Akasema tumechukua hela nyingi sana, tusiwaue. Kaya wakachukua, wakawa wanatoka. Walipotoka sasa ikawa kama tumekuwa marafiki. Begi langu ile kubwa wanalichukua, wanalitoa sasa. Nikasimama. Rafiki yangu alikuwa anaitwa Alex, akamwambia John, kaa chini. Ikaa na mimi aliposema kaa chini, sijajiuliza, nikakaa. Nimekaa, zikapigwa risasi mbili, pa! Vioo vikaruka, zile damu zikanikata. Nikaa nimeshika kichwa hivi. Umewahi kusubiri kufa? Muulize mwenzako, ushawahi kukaa unangoja sasa ufe? Sasa nimeshika hivi, damu zinaruka. Rafiki yangu akaambia John, hiyo risasi inapita wapi? Sikiza, yani mtu upigwe risasi ya kichwa itokee huko alafu kichwa kibaki vile. Nikamwambia mimi sijui nini. Sasa nikamwambia Mungu, lakini Mungu, lakini kwanza nikaanza nikasema nimpe Mungu kwanza ukweli wake. Haleluya. Nikamwambia Mungu, mimi naenda kusoma chuo cha Biblia, unaruhusu nife peke yangu tu? Sawa tu, hamna shida. Lakini nikamwambia Mungu, umewahi kutubu? Umewahi kutubu sala ya toba ya mwisho? Kama kuna dhambi yoyote niliyofanya kwa kujua au kwa kutokujua, nisamehe. Mikononi mwangu naiweka roho yangu. Kale nasubiri nianguke, sianguke. Nasubiri nianguke, sianguke. Mara sasa sianguki, mbona sifi sasa? Sasa siko tayari. Unataka niendelee kidogo? Niendelee kidogo? Endelee kidogo, haleluya. Basi baadaye watu wakaja wote sasa kwangu, wazungu wale, tulikuwa na wazungu wa Jerumani, hawajui Kiingereza, hawajui. Wakaja pale wakanifutafuta, nikajua kwamba kumbe ilikuwa ni vioo vimenikatakata, nikajua niko safi, nikamshukuru Mungu. Tukakaa sawa, tukaangalia kule, tukaona watu na mabunduki wanakuja msururu, wanazunguka gari. Kichwa akili kaniambia, si nilikuwa na jasiri. Nani ambaye haogopi kifo? We kauliza wale wa Mbagala, kuna mama mmoja yuko pigwa bomu, akaangalia pembeni akasema amchukue mtoto wake, kabeba nyau huya kufika kule mbele, anaangalia kumbe ni nyau, kamwacha mtoto kule. Sasa mimi nikasema kaja nikimbie, na ningekimbia ndio ningekufa pale pale. Mmoja akasema tusikimbie, twende ndani tufie hapa hapa. Kasema okay, tukaingia ndani. Wakaja wakazunguka, akasema haya, mikono juu, toka moja moja. Mimi nikasema nitakuwa wa mwisho, tena nione wote, mimi nitakuwa wa mwisho, nitakufa lakini wa mwisho, si wa kwanza. Na nitakuwa mwisho kwanza. Wewe ukauliza wa mama, wanakuuliza baba, tunapanga nyumba, ukifa unatuachaje? Siku ukifa tunapanga itakuwaje? Yeye anajua kwamba hatakufa. Kasema kwanza ngoja kwanza, haleluya. Fika basi mmoja akasema natoka. Kasema haya, ngoja tuangalie. Basi wakasema si ni maaskari. Haleluya. Nikapona pale. Nataka kusema kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Hakuna mchawi wala pepo wala yeyote anayeweza kuyaondoa maisha yako. Kama Bwana hajaamua, hauwezi kufa. Ninasema sitakufa kama mende, sitakufa kama nze, nitakufa pale ambapo Mungu amesema nitakufa. Ninatangaza hakuna yeyote. Ninasema sema haleluya, haleluya. Sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina, haleluya. Kinondoni wananiita yule mchungaji ambaye anakataa kufa. Nimekataa. Nishapigwa shoti ya umeme. Kakangu tulikuwa tunakaa. Sasa na utundu wake.
Akaunganisha redio kwenye waya wa umeme unaokaa ule juu, anaunganisha pale. Siku hiyo akaunganisha, akachomoa redio, kazi yake zile nyaya mbili zimekaa hivi. Nimekuja pale niko peku peku. Nilipigwa hapa, nikarushwa kutoka hapa mpaka kule wote basikia tu, lakini sijafa. Haleluya. Sema tena amina, haleluya. Nitakufa lakini sio kwa shetani akitaka, hamna. Nimesema hata gari ipinduke pinduke ipinduke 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 ipinduke, bado mwanaume unatoka unasema nipeni maji. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa kwenye dunia lakini tunatumaini la kwenda mbinguni. Haleluya. Kama sikiliza, hata unasikiza mahali hapa leo hii watu wana dini zao, leo hii watu wana majina yao, lakini mbinguni sijui kama unapenda, kwa sababu hata maisha yako jinsi yalivyo hayafanani na anayekwenda mbinguni. Sikiliza, tunatakiwa tukaze macho, Yesu atarudi na yuko njiani anakuja. Tunaangalia na ole wako wewe utakayebaki, kwa sababu tukikwambia uokoke leo hautaki. Juzi juzi watu wakawa wanasema imetokea corona, wakasema sasa namba 66. Sikiliza, bado namba 66 bado mpaka kanisa litapoondoka, alafu wewe utabaki. Nakwambia utaona ile ya corona ilikuwa cha mtoto, utaona mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo dunia haijawahi kuona, mateso ambayo dunia haijawahi kuona. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, wanafunzi wakamwambia Bwana, tuambie mambo haya yatakuwa lini na lini dalili za kurudi kwako? Nisikize vizuri, tunaishi nyakati za mwisho. Akasema mataifa yatapigana, akasema ndugu watachukiana. Angalia leo mauaji ya mke na mume yamekuwa mengi, mauaji ya watoto kuwa wazazi wao mabaya yamekuwa mengi. Ni kwa sababu ya siku za mwisho, na yanaendelea, hayatapungua. Juzi tumesikia watu wanunua vidole kule Zimbabwe, ikafika wananunua macho, watanunua na masikio, watanunua na nywele. Sijui kama utasalia wapi. Mambo yamekuwa ni mabaya, ubakaji kila mahali. Lakini nasema katikati ya haya yote bado wako watakatifu, katikati ya mateso yote bado wako wanaompenda Mungu, ambao tunatumaini kwamba siku moja Yesu atarudi. Sikiliza, achana na haya mambo yapo duniani. Watu wanakimbia, siku za mwisho watatafuta pesa, wanakimbia watafuta pesa. Kuna watu wana majumba, kuna watu wana magorofa, lakini wanalala chini. Kuna watu wana pesa, wanatembea na mateso, wanatembea na mipira, lakini aliokoka mwenye tumaini. Siku moja nikamwambia mbu, tufanye mapatano, kila mwezi kwa naugua malaria. Nikamwambia mbu, kuanzia leo nataka mapatano na jie, najua mnahitaji damu. Nikamwambia mwaka 1999, kuanzia leo mkining'ata msinipe malaria, mnipe vitamini C. Tukapatana mbu kuanzia 99 mpaka leo malaria inasikia kwa jirani, kwa sababu nina Yesu. Haleluya! Sema tena neno, sema tena, sema tena, chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi, makofi, makofi. Haleluya, haleluya, Yesu raha. Haleluya, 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 haleluya tena. Unakataa kuokoka. Ukiachana na shepu, akaambia kuokoka dada maisha, akaambia mchungaji, kwa shepu hii niokoke, hii shepu ya kuokoka. Akaenda akapigwa na ugonjwa Fungasha kweli huko, fungasha. Fungasha vitu vyake huko, fungasha. Fungasha vizuri, tembea. Kafungasha vitu, lakini vifungashio vyote vikapuputika. Kageuka kawa kama sindano, anaharisha tu. Akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, nikumbuke mimi ndio yule dada. Akamwambia, wewe dada mwenye shepu, shepu iko wapi? Hamna. Akamwambia naomba unibatize. Akamwambia sikiliza, nilikwambia uokoke ukiwa vizuri, ukakataa. Sasa hivi unaharisha, unataka uje kwenye maji yangu ubatizo uharishe. Sikubatizi, utaharishia maji. Nenda huko, walimkataa Yesu. Ninasema na wewe unamtakiwa Yesu ukiwa na nguvu zako. Yesu sasa hivi umpokee ukiwa na nguvu. Anasema kijana, kumbuke Muumba wako kabla sijaja siku ambazo ni mbaya. Namalizia kidogo hapa. Nikaota siku moja nimekufa. Kama nimekufa basi kufa. Hey, kufa. Hey. Nilipoamka asubuhi sasa, tena shota na nimekufa, nikaamka asubuhi. Nikasema kama bado niko hai, nikajifinya kidogo, nikajua niko safi. Nikatesti mguu unatoka. Nikasema nimetoka, niko vizuri, sijafa. Piga Bwana makofi tena. Haleluya. Unaweza kulala ni nusu ya kifo. Kulala ni nusu ya kifo, lakini kama una tumaini la baraka hauogopi. Unaogopa hata bundi tu. Unaogopa tu. Mama mmoja akampigia mchungaji wake simu South Africa kule. Pastor, where are you? Please come very quickly. It's very urgent, come rush quickly. Pastor akaendesha king akaja. Pastor, pastor nisaidie. Ngedere wale pale nisaidie kuwafukuza. Pastor akaambia chukua mawe wapige ngedere. Akaingia. Unafikiri wa kupiga ngedere? Waacha uoga wako. Fukuza ngedere peke yako. Haleluya! Haleluya! Walio na matumaini ya Bwana ni wajasiri kama simba. Hawaogope, hawaogope. Ukiongoka utanyanyuka tena. Biashara yako ikianguka itanyanyuka tena. Ndoa yako ikianguka itanyanyuka tena. Afya yako ikianguka itanyanyuka tena. Hakuna mchawi, hakuna pepo anayekuweza, hakuna babu, hakuna laana, hakuna chochote kinachokuweza. Piga shangwe, piga vigelegele, piga haleluya. Tunaenda mbinguni. Hey. Namalizia. Nikapanda ndege siku moja. Nikafika kwenye ndege, sasa kupanda ndege kule. Wakanipa kitu fulani kama nikahisi ni maziwa, nikaangalia ni maziwa, milk. Najua kusoma kimombo, milk. Sasa hii maziwa inatumika wakati gani ndio sijui. Sasa nikaa naangalia kushoto kulia, nani ambaye anakunywa? Hayupo. Kasema acha ujinga huu bwana. Nikayafungua chupa, nikayapiga pa, nikamaliza. Nimekisia kaza hao vikombe vikapita. Ikapita na majani ya chai. Nikaona na maji yakapita. Wenzangu akaweka kwenye maji kwenye kikombe, wakakoroga. Sasa mimi nishalikoroga, lakini ameshapika kule, maji yatakuta na sukari yataunga, chai itaunga huko huko ndani kwa ndani. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza, hiyo ni cha mtoto Yesu atapokuja. Pia inasema parapanda itapolia, wale waliookoka peke yao, waliompokea Yesu watanyakuliwa, nami nitapaa Bwana. Huyo huyo, tunaenda, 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 tutakuacha wewe ambaye hupendi ibada, wewe ambaye hupendi semina, wewe utabaki hapa, kutakuwa ni mshike mshike. Wacha, wacha, hey, nasema wacha, utabaki
Hivi ukoenda kwaya utabaki na kwaya yako, utabaki na mateso yatakutesa, utabaki. Napomalizia leo, watu hawapendi tena ibada, wanakimbizana na fedha, wamesahau. Sikiliza, duniani sio kwetu. Mchunga unasema sio kwetu, hapa sio kwetu.
Haleluya, haleluya! Neema imefunguliwa. Neema iliyofunguliwa sio ya mchungaji. Neema iliyofunguliwa sio ya askofu. Neema iliyofunguliwa sio ya Asumani. Ndio maana Waswahili wanasema Mungu sio Asumani. Imefunguliwa neema ya Mungu mwenyewe, nayo inatukataza kutenda mabaya. Wapendwa, tuko na neema ya Mungu, sio ya mtu. Hatuko na neema ya dhehebu, tuna neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikishuka ndani yako utauona wokovu. Neema ya Mungu ikishuka ndani yako utauona uzima. Neema ya Mungu ikishuka ndani yako utaona tumaini. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Ni bora ungeikimbilia neema ya Mungu. Nasikitika tena, nasikitika, watu hawakimbilii neema ya Mungu. Watu wanakimbizana na mifagio na mimaji na michumvi na mishuka, na mwaka huu atakukomesha. Zishaingia chupi za upako, natakiwa uivalie madhabahuni hapo hapo, watakiwa uivalie madhabahuni hapo hapo. Vitu vya povyo. Shida ya Watanzania wako hivi, akiongea mtu jambo anasema kaongea nani? Akiongea mwenye kitambi anamiliki gari, wanajua kweli. Hilo tu. Hata aongee nani, tunaingia kwenye neno la Mungu. Ramani ya mtu anayekwenda mbinguni haipatikani kwa wanadamu, inapatikana kwenye Biblia. Mungu amesemaje? Sikiliza. Mwaka juzi nilikuwa nahubiri Goba. Mimi maisha yangu kuhubiri, sauti ya nyuma ilisikia. Nimekwambia kuna mkutano umeanza leo Dodoma, nitakiwa mimi nisimame. Nikaambiwa nisubiri leo siendi na kesho siendi. Kesho nakuwa hapo. Hapo ndani hapo. Kwa sababu hata Yesu siku moja alikaa nje akahubiri, akahubiri, alipoingia ndani akasema sihubiri leo, napindua uchawi, leo napindua meza za uzinzi, leo napindua meza za magonjwa. Kesho ni kupindua kila meza inayokutesa, kesho inapinduliwa, kesho inapinduliwa. Kesho ni siku ya kupindua. Haleluya. Ni meza gani inakutesa? Umegandamizwa na meza gani? Sasa mwaka juzi wakati nilikuwa nahubiri Goba, nimetoka mama jamaa mmoja hivi, kwanza hana adabu, huwa haheshimu wachungaji, ana kajumba kazuri kana kageti hilo tusikio, nikashangaa ananiita mtumishi, mtu, nikasema he, mtumishi nisubiri. Nikamwambia nina haraka, shachelewa, naenda Goba kuhubiri. Akaniambia shika 20, uwe bodaboda utakimbia, nisikilize. Nikatulia, hana kusikiliza. Akasema mambo gani mmeanza siku hizi ni watumishi? Nikajua tayari kisha umana huyu, kisha umana. Nikasema tena mambo gani? Akasema mke wangu anasali sehemu fulani, mimi nishamkataza. Nikamwambia kama ulimkataza kwa nini kumwambia aje kwangu jirani hapo? Nasema mchungaji nisikilize. Nikamwambia eleza. Sasa kule kaenda, aambia mchungaji ujue siku ya saba leo. Kaenda kule kapakwa mafuta.
Nikamwambia wamempaka maeneo gani? Akasema mchungaji, wamempaka kule kule. Na wamemwambia, nisikilize, mwaka juzi nimeamua kesi kwangu pale. Wamemwambia hivi, huku tuliko paka asifike mtu mpaka siku 7 turudie tena kupaka. Sasa mwenyewe mwenye bidhaa ataka kufika. Mtume amesema asifike mtu. Ngumi zikaanza ndani hapo. Nikamwambia wewe, si hutaki kuabudu unaabudu pombe, ukome. Wacha wampake mpaka wamwagie, utajua mwenyewe. Na 20 yako sikurudishii. Naondoka. Nikabosha wainona nakimbizana na mimaji na mafuta. Wapendwa, tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lenye uwezo na mamlaka. Tunatembea na jina, tunaabudu na jina, tunalala na jina, tunaishi na jina. Hilo jina peke yake lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kuokoa. Nazungumza juu ya jina lenye uwezo na mamlaka. Nazungumza juu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye jemedari mwema, yeye ndiye jina. Popote nitakapokwenda nitalisema ni jina. Umeibiwa. Na walivyogundua umesoma soma sana kidogo, wakaona wakikupa hirizi utakataa, wewe si msomi msomi. Wamekupa hirizi ya kisomi tu hiyo. Hiyo ni hirizi ya kisomi tu, kwamba tukikupa ile nyeusi wewe si umeendelea. Wakakubebesha sasa kwenye pochi, wenzio wanaweka hela, wewe unaweka mimaji. Si hirizi hilo, hirizi la kisomi. Mwaka juzi nilikuwa nafuatilia habari moja, mtu alikuwa anaenda Ulaya, akaenda pale airport, mama mmoja. Sasa wamemsearch msearch, wameangalia kwenye mkoba, wanakuta kuna ndimu, kuna kichupa kidogo. Akamwambia mama, huko unakoenda mafuta yapo haya ya nini? Akamwambia mama, huko mindimu ipo tena mikubwa. Pia akasema hizi za upako. Kweli ndio umefikia hatua hiyo? Hafu naimba ninaenda mbinguni, ni hiyo mbingu labda ya Morogoro. Morogoro kuna kijiji kinaitwa Mbingu. Hiyo labda waendao mbinguni hawako hivyo, hawana tabia kama za kwako, sio wavivu wa ibada, sio wavivu wa kutoa, sio wavivu wa kuabudu, hawajajaa masengenyo kama wewe, hawana roho mbaya kama wewe. Waendao mbinguni ni watakatifu, wameikamata neema iliyofunguliwa, wanaishi ndani ya neema. Akija adui wanajificha kwenye neema, wakija wachawi wanawakuta wako kwenye neema, yakija mambo mabaya watu wamejificha kwenye neema, kwenye neema. Hata kama unaona joto, jifiche huko huko kwenye neema. Kuna panzi mmoja, yani ule panzi mjinga, mimi nikamchukua nikamweka kwenye chupa, alafu hapa juu nikatoboa kidogo ili apate hewa. Sasa panzi yule kakaa, akaanza kule kwenye chupa anaruka chip chip chip, kuku akawa anavizia, akipiga tu, anapiga kwenye chupa, kuku mwenyewe hii nini? Kumbe panzi yuko kwenye neema, kakaa kwenye neema. Kuku amedonoa mpaka midomo inauma. Sasa nikaona panzi analalamika tu, joto joto. Nikasema isiwe shida, usije ukaniona mimi muuaji bure. Nikafungua kile kifuniko nikamtoa, akaruka juu. Panzi anarukaga hivi, alafu akishuka anashuka hapo hapo. Yaani alivyoruka wakatazama tu juu hivi. Alipotaka kushuka, kwani alifika chini? Waligawana akiwa juu. Unaambia kacha kacha, mwenye mguu, kichwa, kipaja, panzi hayupo.
Wewe hutaki kukaa kanisani kwenye neema, hutaki kukaa kwenye wokovu, watakudonyoa, watakugawana. Mwaka jana, mwaka huu waziri alikuwa anatoa ripoti moja, kamsikiliza. Waziri katoa tamko pale bungeni Dodoma, nikamsikiliza, akasema jamani, tuambieni tu ukweli, hizi kesi zenu za nimefilisiwa, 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 sisi tukiwakamata hao watu wanasema katoa sadaka, kwa hiyo tunashindwa kuwashtaki. Kwa hiyo nyinyi mtapambaneni na hali zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wewe shukuru huko hapo unarukaruka na 10,000 yako iko salama. Watu washalia huko. Watu washalia, ndoa zishavunjika huko kwa ajili ya upako. Upako nini? Upako anao mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Huyo ndio mwenye upako. Jina lake lina upako. Hakuna jina lingine linaloponya zaidi ya jina la Yesu. Kemea pepo hapo sasa hivi kwa jina la mhubiri, kwa jina la mhubiri, tena mwenye madevu, hata pepo wasituke. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaja tu. Siku moja nilikuwa sokoni, kwenye soko la Tandale pale. Ile soko la Tandale vile. Pale mimi ndo nimekulia pale, nimefanya sana biashara pale sokoni Tandale pale. Hata mkamate mtoto mdogo sasa hivi, nina muda mrefu sijaenda, lakini mkamate mtoto mdogo ambie namtafuta Kibwetere, ananipigia namba yangu kwa sababu sijawahi badilisha. Pale sokoni Tandale ukiwa wale mlikuwa mnasikiliza redio zamani, redio 1, kina Abdalla Mwaipaya, kina Abubakari Sadiku, kusikia wanakwambia taalamu wa kuuza maharage sokoni Tandale, Mr. Kibwetere ndio mwenyewe. Haya, mimi nimesumbua Dar es Salaam bana wewe. Hii Dar es Salaam nimesumbua. Mimi nakwambia nimesumbua hii Dar es Salaam. Lakini mwanaume akaambia wewe tulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hii Dar es Salaam nimesumbua. Na kumalizia sasa pale kwa Alimaua Uswahilini kule kunaitwa Uswahilini kule, chuma ulete paka kwenye kideri cha muuza sambusa. Pale mimi ndo nilianzia maisha pale ya kuhubiri. Na waka moto kweli kweli kwa Alimaua. Kuna sehemu moja hapo kituo cha polisi kwa mbele kuna kanisa linaitwa Bonde la Baraka. Hapo mimi ndo mke na watoto hapo. Sasa ukiwa kwenye ile kanisa kuna nyumba mpaka leo iko pembeni na vyumba vitatu, nenda watakwambia habari zangu. Nimehubiria, nimewasema wachawi vibaya, waganga wa kienyeji wakakaa kikao. Wakasema huyu mtoto lazima tumpeleke bara arudi akiwa kwenye jeneza. Wakamtuma rafiki yangu ameokoka. Kuna watu wengine wameokoka afu waoga. Yaani mtu kaokoka halafu muoga. Unaogopa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini? Kipindi cha corona mimi si nilikuwa nakumbuka corona imechachamana, nilikuwa Arusha. Mtu mmoja utafia huko huko, nikamwambia si bora nifie kwenye injili. Watu tu wanafia kwenye kifua cha mwanamke, wanasema nzi kufia kwenye kidonda sio haramu. Sasa mimi kufia kwenye injili kuna ubaya gani? Watu wanataka wafe kwenye mambo ya hovyo. Nikahubiri wakakaa kikao na kumalizia. Ujue siogopaki. Na hapo tangia miaka hiyo ndo nilianza kufuga ndevu, nikufundishe sasa. Hapo hicho kisa ndo kiliacha mimi nikaanza kufuga ndevu. Nilivyomaliza walipotuma ujumbe wakasema tunamrudisha bara akiwa kwenye jeneza. Wiki ya kwanza ya pili, kipindi hicho sijaoa, kawaida yangu saa 9 naamka naomba, saa 11 nafanya mazoezi ya mwili, Biblia inasema yanafaa kidogo. Siku hiyo sikuamka saa 9 kuomba wala kwenye mazoezi. Nimeamka naona jua linaingia kwenye mwanga wa jua unaingia ndani hivi. Alafu nahisi watu nje wanaongea. Toka nimefungua mlango, unajua chumba cha msela tena cha nje. Ile nyumba ina vyumba vitatu tu. Nimefungua, nilikuwa nakaa chakati, nimefungua tu. Nasikia watu wanasema astaghfirullah, astaghfirullah. Tulia hapo hapo. Sasa mimi siangalii chini na waangalia wao wamejaa, unaambia na midevu yao. Na miaka ile Dar es Salaam ukiwa na ndevu kwenye daladala wanakupisha city. Sio sasa hivi. Miaka ile Dar es Salaam ukishaingia mahali una ndevu tu watakupisha. Maana walikuwa wanawaheshimu kweli wenye midevu. Na mimi nikamwambia kumbe shida ni midevu tu, mbona mimi nitaota nitaifuga. Na waangalia.
Chini kwenye mlango nakuta hirizi 4 na bata kata kichwa, lakini hakuna tone hata moja. Wakaambia tulia tukuitie shehe. Nikamwambia hapa ndo wamelikoroga sasa. Shehe labda shehena. Kaingia ndani nikasema Mungu, nataka niushangaze ulimwengu. Nikaingia nikatoka nje, nikachukua hirizi nikazichoma, hata hawashangai. Sasa Mungu, mimi nataka niushangaze ulimwengu, mbona hawashangai? Nilikuwa na kajiko kangu kale ka zamani, kastofu kakujaza ch, ch, ch. Nilikuwa kule ndani nikakapiga ch, ch, ch. Kakakolea, nikaweka maji. Dakika 5 tu yanachemka. Nikasema bata asije akawa na manyoya ya chuma. Ngoja nimuibe kwa ndani kwanza nimloweke. Moyoni nikasema likinyonyoka nyoya moja tu imekula kwao. Nilivyomuweka kupiga nyoya, linaondoka tu la kawaida, nyoya la bata tu. Nikasema basi shughuli imeisha. Nikatoka nje nikasema wasije wakasema sijamnyonyoa, wanaona. Nikanyonyoa, nikanyonyoa. Rafiki yangu yule Peter waliyemtuma wakamuita wakasema sasa ameingia kwenye laini yetu, tunaua. Peter anataka amtafute mchungaji wangu, mchungaji anakaa Kimara, simu hamna. Peter anaanza kulia, nikamwambia kaa pembeni, huwa siishi na waoga mimi, tulia. Anasema nataka kufanya nini? Astaghfirullah, nataka kufanya. Nikamwambia nitawa, hakuna rangi hamtaona leo. Nikamgawa bata mapande manne kama msalaba tu. Cha. Vya ndani vyote tupa. Kichwa uzuri wenyewe walinisaidia, walikitupa muda mrefu tu, hakipo. Nikakaa, nikamweka kwenye maji, naiona supu inapanda hapo juu. Naona supu inapanda hapo juu. Nikasema mimi sina shida ya supu. Katoka nje, wanazidi kuongezeka, wakaitana sasa, astaghfirullah, wakajaa, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Midevu tu hivi. Ndevu yenyewe hazina hata afya. Watu niona hizi ndevu zinakula mafuta 10,000. Wenyewe wakiziona wanaziona, bwana vipi? Ndevu imechachamaa utafikiri mizizi ya bangi.
Haleluya! Nazungumza juu ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asiyeshindwa na jambo lolote.
Nikabeba lile sufuria, nikabeba katikati yao kulikuwa na mwembe. Nikatandika mkeka, nikanyosha miguu kama mjamzito. Sufuria kwa pande la kwanza likaondoka, la pili, la tatu nakula nimeshika mkononi. Peter anachukua sufuria akamwaga ili. Nikamwambia sasa unanionea bure tu Peter. Matatu yote yako tumboni. Nipe tu nimalizie. Wewe Jose wanakuwa. Nikamwambia Peter, hili kapula mjanja mjinga ati mkono.
Haleluya!
Nikamweka mpa. Wakanipa siku kadhaa. Wakatangaza, wakajaa. Nilivyomaliza nikanyosha mikono nikasema, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa sababu wajinga ndio waliwao. Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam nimelishwa bata na mchawi. Mpe moyo huo huo arudie tena. Sasa hajarudia.
Hajarudia.
Wakamwambia Peter tunampa miezi mnabeba kwenye jeneza. Sasa kipindi hicho sijaoa. Kwenye ndoa tu peke yake nina miaka 25. Sasa piga mahesabu mwenyewe.
Haleluya! Huyo ndiye Yesu tunayenena habari zake. Huyo ndiye Yesu tunayenena habari zake.
Siku moja mke wangu sikanichanganya, kaniagiza uniletee nazi. Ila waganga wa siku hizi ovyo kweli. Waganga wa siku hizi njia panda wanaweka madawa, wanaweka shilingi 20. Wa zamani walikuwa wanaweka 10,000. Nimezibeba sana. Siku hizi wanaweka shilingi 20. Hata 500 hawaweki. Sijui wakoje. Nikamkuta ameipiga hapo 5,000 na nazi 6. Kwanza nikaanza ile 5,000, afu pembeni kuna duka la Mangi, Mangi anatoa macho. Nimempa ile hela Mangi kakataa, nikachukua kwangu kama nipe mfuko, ambia wa nini bwana? Nikamwambia nenda kubeba zile nazi. Pale si mchele tu umepungua. Nikazibeba, zilivunjika ovyo ovyo na mchanga. Nimefika mkango, mbona nazi zina mchanga? Ba, mvunjaji muhuni tu. Alikuwa anavunja bila step. Maana nikamwambia nikiokota huyo tutaleteana dharau. Nikamwambia mvunjaji muhuni tu. Amevunja ovyo.
Haleluya, haleluya. Simama juu, mambo mengine tukutane kesho.
Haleluya, haleluya,
Watoto tukutane hapo Chobingo.
haleluya. Naomba sasa tusogee hapa mbele, watu wengine wote sogea hapa mbele, kila mmoja sogea. Asiwepo mtu ambaye asogea hapa. Leo siku ya mwisho nafanya maombezi, huo umeokoka hujaokoka. Sogea hapa mbele watu wote. Naomba utii, wale ambao kwa makanisa mengine fanya utii. Mara moja tutamaliza, tii watu wote tu. Asiwepo mtu akuondoka, sogea hapa, tii tu. Tii mara moja, sogea hapa mbele, watu wote tusogee mbele mara moja. Na sogea mbele mara moja. Unatoka umeokoka, hujaokoka, wewe sogea hapa mbele. Tii tu. Tii tu sogea, tii tu sogea. Tii tu sogea. Watu wote tusogea, sio kwa kuondoka. Tii sogea, naomba sogea. Lina jina lako Yesu.
Lina nguvu jina lako,
Sogea, sogea. Watu wote sogea. Mapunda sogea.
lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako,
Karabasatara baba. Sogea, sogea, sogea vizuri. Sogea vizuri. Lina nguvu,
lina nguvu jina lako,
lina nguvu,
lina nguvu jina lako,
lina nguvu,
lina nguvu jina
jina lako
Yesu, lina nguvu jina lako,
lina nguvu,
lina nguvu jina lako,
lina nguvu, lina jina lako Yesu.
lina nguvu jina Yesu.
Tukiwa katika uwepo wa Mungu, tukiwa katika uwepo wa Mungu, kila mmoja akiwa amefunga macho, wote kasoma ushers, wewe funga tu macho. Tii tu, funga macho. Haleluya. Upo hapa unasema mimi sijaokoka, leo akija leo siwezi kwenda mbinguni, sina tumaini lenye baraka. Tumeongea, umesikia, unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu bila kuogopa. Naomba keyboard taratibu na kila kitu taratibu. Wakati huu ni wakati mwafaka kabisa. Upo hapa bila kuogopa. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Moses Kulola alikuwa anahubiri. Kulikuwa kuna vijana watano walikuwa wamekaa kwenye fence. Akaita wito akasema nataka watu waokoke. Wale vijana wakawa wanafanya mzaha. Walipotoka pale vijana wote watano wakagongwa wakafa. Hatujui walienda wapi. Kama upo hapa hujampa Yesu maisha yako, bila kuogopa, nyosha mkono wako juu. Unataka kuokoka, nyosha mkono. Nyosha mkono. Upo mahali hapa hujaokoka, usiogope, nyosha mkono. Nataka niombe na wewe, uko hapa hujaokoka. Wewe funga macho tu, usijali, funga macho. Karabasatara baba, upo mahali hapa hujaokoka. Amen. Kama ni mgonjwa, nyosha mkono wako pa ulipo. Unaumwa, unahitaji uponyaji, nyosha mkono wako. Na leo tutaomba kwa ajili ya nyinyi wote. Wakati huu nataka kurudia sala hii nyuma yangu, mnanisikiliza mahali hapa wote. Afu tutaombea wagonjwa na wale wanasikiliza kwa njia ya mtandao na kule nyumbani. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimesikia neno lako, nimeamini kwamba ulikuja ukafa ukafufuka kwa ajili yangu, na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimesikia neno lako. Nimeamini kwamba ulikuja ukafa ukafufuka kwa ajili yangu, na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Wakati unyosha mkono wako juu, kila mmoja nimuite katibu wa umoja wetu Mchungaji Kwamti David Mganga. Leo atatamka baraka kwa ajili yako. Kesho tunakuwa ndani, mtumishi wa Mungu Mchiwa atakuwepo. Watu wanalipa hela nyingi sana kwenda kupata comedy, lakini wakati mwingine mtumishi wa Mungu anapoongea kwa kufurahisha, unacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati pia neno la Mungu lafanya jamani, linaingia. Mimi nafurahi sana anapohubiri kwa sababu inaingia mpaka ndani, mifano iliyo hai. Sisi hatukulipishi hela, lakini watu kama hao Mungu ametupa. Kwa nini kesho sio ukasikiliza?
Ukasikia neno la Mungu, ukaombewa, ukafurahi. Haleluya. Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kesho usikose. Kwa hiyo nataka tutamke, mtumishi wa Mungu Mchiwa atakuwepo mahali hapa, na mimi nitakuwepo, mchungaji Joseph atakuwepo, tutakuombea. Ni semina kwa ajili ya watu wote, watu wa dini zote, kabila zote. Na wale waliokuwa kwenye mkutano huu pia usiondoke, mtumishi wa Mungu Mchiwa pia atakuonana na wewe kwa dakika chache kama alivyoahidi kila siku. Pastor, karibu uombe. Kesho ni saa 10 kamili ibada inaanza mpaka saa 12:30. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tutakuwa na semina hii. Na wahubiri atakuwa ni Mchiwa, atakuwepo mtumishi wa Mungu Geoffrey Mwembesi, nitakuwepo mimi, na pia atakuwepo mtumishi wa Mungu Prosper Mtepa. Karibu sana katibu, ubariki watu wa Mungu.
Basi naomba mahali ulipo, inua mikono yako juu, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako jioni ya leo ambayo tumehitimisha mkutano wetu wa Injili.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako jioni ya leo ambayo tumehitimisha mkutano wetu.
Wewe unanijua mawazo yangu, mapito yangu, shida nilizo nazo.
Wewe unanijua mawazo yangu, mapito yangu, shida nilizo nazo.
Jioni ya leo nimekukimbilia, nisaidike Bwana, unisaidie udhaifu nilio nao.
Jioni ya leo nimekukimbilia, nisiaibike e Bwana, unisaidie udhaifu nilio nao.
Kuanzia leo nakataa udhaifu huu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nakataa udhaifu huu katika jina la Yesu.
Ee Yesu, nisaidie niondokane na hali hii, maisha yangu yote.
Ee Yesu, nisaidie niondokane na hali hii, maisha yangu yote, neema yako ikawe juu yangu, ikanisaidie kuniponya na kuniokoa na mateso haya katika jina la Yesu.
Neema yako ikawe juu yangu, ikanisaidie kuniponya na kuniokoa na mateso haya katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisaidia, ninakushukuru kwa sababu umeniponya.
Asante Yesu kwa kunisaidia, ninakushukuru kwa sababu umeniponya.
Basi inua mikono yako na kutamka baraka kwa ajili ya maisha yako. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu.